Kama kuna eneo linaendelea kufanya vizuri na linaendelea kuleta unafuu kwa maslahi ya wananchi, ni eneo la miundombinu ya barabara. Na nasema hivi kwa sababu usipokuwa na barabara yenye uhakika pahala, hapo pahala kila kitu kinakuwa kigumu. Hii kazi sio rahisi kihivyo kama hivyo wanavyofikiria wengine, na sisi tumesema tufanye hili, na ahadi ya Dr. Mwinyi, maelekezo yake kwetu sisi watendaji, wakati tunaanza kutekeleza miradi hii, alitoa kauli, nendeni mkasimamie, lakini sitaki kuona barabara inajengwa kwa kifusi. Msimamo wa serikali ya awamu ya 8, barabara zote zitajengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo ukiona pahala popote ndani ya Zanzibar kama kuna wakandarasi wameshaweka ile kiwango cha kifusi, hiyo barabara haijakamilika. Barabara hiyo inaendelea. Barabara ili ikamilike, ikamilike kwa kiwango cha lami. Na sisi hizi kilomita ambazo tunazihesabu ni zile ambazo zimekamilika kwa kiwango cha lami. Zile nyingine tunasema ziko kwenye ujenzi, kwa maana ujenzi unaendelea. Dr. Mwinyi oye! Haya ndiyo mapinduzi tunayoyazungumzia. Wengine tukisema mapinduzi daima wananuna. Mapinduzi ndugu zangu ni maendeleo, ni mabadiliko ya kimaendeleo, ndiyo haya ambayo tunayasema. Sasa ndugu zangu wana Kaskazini, barabara hizi zimekamilika. Niombe sana, matumizi ya barabara hizi yanahitaji umakini mkubwa, maana tunaweza kuwa na barabara nzuri, lakini baada ya kuwa na neema sasa ikawa ni nakama. Maana ndugu zangu madereva wa vyombo vyote, magari, bodaboda, bajaji, ni waombe sana tuzitumie barabara hizi vizuri, tukiamini kuna watu hawana magari wanatembea kwa miguu, tukiamini kuna watu wana magari lakini hawafuati sheria barabarani. Naomba tufuate sheria za barabara. Barabara hii tuitumie kwa umakini, vyombo vyetu tuendeshe kwa spidi inayokubalika ili tuwe salama. Sisi ukichukua bodaboda alafu ukipata ajali tukikupoteza, kwetu sisi ni hasara. Tungependa wananchi wote wawe salama, na nyinyi ndio nguvu kazi ya taifa letu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba tutumie barabara hizi vizuri. Lakini pia amesema Mheshimiwa Waziri, leo barabara hizi ziko safi kabisa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wakuu wa wilaya, kesho tusione vibanda vimewekwa barabarani. Anayejenga afuate utaratibu. Akiweka kibanda ondosha hicho kibanda. Usisubiri anaanza kujenga foundation leo mpaka inakamilika jengo unatizama. Nimeona baadhi ya maeneo wanaweka wale wenzetu wa manispaa, stop, njoo baraza la mji, chukueni hatua, chukueni hatua, msimuonee mtu, lakini anayevunja sheria chukueni hatua. Nalisema hili kwa sababu tukiruhusu vibanda vije barabarani, hizi barabara kesho yake zote zitakuwa hazina maana. Tunakusudia kuweka mazingira mazuri ili mazingira haya yaweze kuonekana na barabara hizi ziishi kwa muda mrefu.